Sana katika channel Richstar, ni wakati mwingine tena tumekutana na nashukuru sana kwa ile video iliyopita ambayo nilizungumzia nini kilitokea mpaka nikakaa muda mrefu pasipo kuposti video katika mtandao wa YouTube, na naona imepokelewa vizuri, lakini video ya leo ni kutokana na maswali ambayo yalikuwa yameulizwa mengi sana. Watu walikuwa wakinicheki na waliniuliza swali kwamba process zipoje katika swala zima la kujisajili, na nataka kusema kwamba tuwe serious kwa maana mamlaka zipo macho na zinaona kila kitu. Kwa hiyo huwa una post video ukiwa unafundisha, huwa una post video kuhusiana na entertainment, huwa una post video kuhusiana na habari, unatakiwa uwe na leseni. Unaweza ndio ukapost video, lakini wakisha kukamata maana yake itabidi ulipe fine ambayo ni milioni 5 ama kwenda jela miezi 12. Anyway, hiyo sio sababu ya msingi. Tuende sababu ya msingi ambayo ni process za kuweza kujisajili katika kuweza kuwa na leseni itakayokuwezesha wewe kuwa huru katika kuweka maudhui mtandaoni. Wao wanachotaka, kitu cha kwanza kabisa uwe na kampuni, au kama hauna kampuni basi uwe umejisajili kibiashara. Maana yake unabidi uanzie brela, ambapo kwenye maelezo ya video nimeweka linki inayokuonyesha, inakupeleka moja kwa moja sehemu ambako utaenda utasajili business name. Umeona, kwa utachagua business name yako utaisajili. Ukishamaliza, hatua inayofuata ni kwenda kutafuta TIN number. TIN number unaenda kwenye ofisi za mamlaka mapato ambayo ni TRA. Ukishaenda hapo watakupa TIN number ya biashara, ambayo TIN number ya biashara itakuwa ni namba ya mlipa kodi, lakini hiyo namba inakuwa hakikisha ina jina lile ambalo umesajilia brela. Kisha maliza hapo utawaambia wakupe tax clearance form. Inamaanisha naweza nikasema ni form ndio imekuwa kila kitu tayari. Kisha toka hapo utachukua hizo dokumenti zako zote ambazo nimesema kwamba inabidi uwe na kitambulisho cha taifa, unabidi uwe na TIN number, inabidi uwe na cheti cha brela. Kama huna cheti cha brela basi uwe na kampuni ambayo ina cheti chake inafanya backup hivyo vitu. Kwa hivyo vitu vitatu ukishakuwa navyo, na pia uwe na kitambulisho cha taifa. Ukiwa navyo hivyo, maana yake unavichukua unavipeleka kwa mwanasheria. Ukishavipeleka kwa mwanasheria atavicertify kuonyesha kwamba ni original. Kwa maana yake vitachukuliwa, vitaskaniwa, vikishaskaniwa vitapigwa muhuri kuonyesha kwamba ni vitu ambavyo ni original. Baada ya hapo, hatua inayofuata utaingia kwenye link namba 3 ambayo nimeiweka hapo kwenye maelezo video. Ukishaingia hapo, maana yake uta create account katika website yao ya TCRA. Utaingia hapo, ukishaingia utajaza sasa, utaanza kujieleza channel yako inahusiana na nini na vitu gani, na kuna mambo mengi sana ambayo inabidi uyasome kwa makini. Ukishamaliza utaattach hivyo vitu ambavyo nimevitaja inabidi uwe navyo ambavyo ni muhimu. Vipo vitu vingi sana lakini hivyo havitaki vikosekane ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo ukisha vi attach vyote utasubmit. Ukisha submit watapitia, na mara nyingi sana siku hizi wanachukua kama fomu yako iko sawa kila kitu, inachukua mpaka siku 3 au 4 kuweza kukupa majibu. Actually mimi ilinichukua muda mrefu sana kwa sababu changamoto ni kwamba katika system nyingi hizi za kiserikali inakuwaga hakuna mwongozo kwamba unapitia wapi mpaka unamalizia wapi na vitu gani unabidi uwe navyo kwanza kabla hujaanza mchakato. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge. Kwa hiyo nilikuwa naanza najaribu kutuma, inakuwa crashed, wananiambia hiki kimekosekana, tume crashed. Kwa hiyo niliapply kama sikosei, niliapply kama mara 6, mara ya 7 ndo nikakubaliwa, nikaambiwa application yangu imekuwa approved, channel yangu imekuwa approved, na hatua ya mwisho ni wakanipa control number nikaweza kulipia. Baada ya kulipia, unapata unakuwa sasa upo huru, kwa maana tayari kwenye system kule ushakuwa sajiliwa, una cheti kila kitu nini, tayari unakuwa free kupost ma content yako hayo, umeona. Lakini kumbuka kwamba kwa watu ambao wanapost ya issue za habari, michezo, za siasa, za nini, issue kama ni habari, chombo cha habari, manake kidogo leseni yake ni parefu, manake inabidi uandae kabisa 1,100,000 uweze kulipa hivyo vitu. Na nipende tu kuambia kwamba hamna jinsi, lazima utii sheria bila kushurutishwa. So asante sana, na kama una swali lolote unaweza ukaniandikia chini hapo katika sehemu ya comments, na tukutane tena wakati mwingine, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo nimekwisha viandaa.